Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha motor ya Dyson SV12, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kuhakikisha tatizo ni motor. Unaweza kuangalia kama motor inatoa sauti ya kushangaza au ikiwa inapokanzwa kupita kiasi. Ikiwa unahitaji msaada, huduma nyingi zinaweza kutoa uchunguzi wa bure kwa vifaa vyako. Vifaa unavyohitaji: screwdriver ya Phillips, screwdriver ya flat, kifaa cha kukata, vifaa vya kinga kama glovu na miwani. Hatua ya moja: zima na ondoa mzunguko wa umeme wa Dyson yako. Hakikisha umeondoa betri kabla ya kuanza mchakato wowote. Hatua ya mbili, tumia screwdriver ya Phillips kuondoa screws zinazoshikilia kifuniko cha moto. Kumbuka kuhifadhi screws hizi mahali salama ili usizipoteze. Hatua ya tatu, baada ya kuondoa kifuniko, utapata moto. Tumia screwdriver ya flat kuondoa nyaya zinazoshikilia moto. Hakikisha unachukua picha ili uweze kuunganisha nyaya sawa baadaye. Hatua ya nne, ondoa motor kwa kuitoa kwa uangalifu. Angalia ikiwa kuna uchafu au vumbi kwenye sehemu ya ndani ya vacuum. Safisha sehemu hizo kabla ya kuingiza motor mpya. Hatua ya tano, huchukua motor mpya na uihifadhi vizuri. Unganisha nyaya za motor mpya kwenye sehemu zinazofaa, ukizingatia picha uliyotengeneza awali. Hatua ya sita, huweka motor mpya mahali pake na uweke screws kwa kutumia screwdriver ya Phillips. Hakikisha motor imekaa vizuri na hakuna sehemu iliyoachwa wazi. Hatua ya saba, rudisha kifuniko cha motor na uweke screws zote. Hakikisha umeziweka vizuri ili kifuniko kisiguse motor. Hatua ya nane, sasa weka betri na uzindue Dyson yako. Angalia ikiwa inafanya kazi vizuri. Ikiwa inafanya kazi, umefanikiwa kubadilisha motor yako. Kumbuka, ikiwa unakutana na matatizo yoyote au unataka huduma ya kuchukua vifaa vyako nyumbani, unaweza kuwasiliana na huduma ya ukarabati katika eneo lako. Bei za huduma hizi zinaweza kutofautiana, hivyo ni muhimu kuangalia kabla ya kuamua. Kwa ukarabati wa motor, bei inaweza kuwa kati ya $50 hadi $150 kulingana na ugumu wa kazi na eneo. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.